Tunaendelea na hamasa za timu ya taifa kuelekea mechi ya ufunguzi wa CHAN Agosti 2 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Foby amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamehusika kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba wanaweka hamasa kwa wananchi ili waweze kujaza uwanja kwenye mchezo huo dhidi ya Burkina Faso siku ya Jumamosi Agosti 2, na niko naye hapa tutazungumza naye mengi. Foby, habari?
Salama.
Uko vizuri?
Mungu mwema.
Umependeza na jezi ya Taifa Stars. Na uzuri pia zinakupendeza.
Asante. Always iko hivyo, yeah.
Mzalendo hasa.
Yeah.
Kwa namna ambavyo hamasa zinaendelea, mwitikio kwa wananchi umeutazamaje mpaka hivi sasa?
Mwitikio of course ni mzuri tofauti na nyakati zingine. Ni mwitikio mzuri sana. So nafikiri pia kwa sababu timu inaendelea kufanya vizuri na ndio maana watu wanahamasika sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa. Mimi nafurahi kuona sehemu zote zinazoenda kufanya hamasa, watu wanajaa, watu wanahitaji jezi na watu wananunua tiketi. So it's a big thing. Yeah.
Na kwa jinsi ambavyo unashuhudia hizi hamasa, maandalizi, unadhani tuna nafasi ya kulibakisha hili kombe hapa nyumbani?
Hakika. Unajua kwa nini? Sio kwamba tumeshinda yale mashindano ya CECAFA ambayo yameishia jana ndo kwamba labda inanipa matumaini, hapana. Mimi ni mtu ambaye nina imani na timu yangu way back, na niwaambie ukweli, unajua mashindano hata yale ya AFCON ama mashindano makubwa, mara nyingi hizi timu zinazokuja kushiriki, waliokuja safari hawapatagi nafasi sana. Wanapata nafasi players, professional players ambao wanacheza nchi za nje. Umenielewa? Sisi tuna bahati, Simba, Yanga, Azam tunapata nafasi ya kushiriki mashindano makubwa ya international, umenielewa? Kwa hiyo wachezaji, asilimia kubwa ya wachezaji wa Stars wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kuelekea mashindano makubwa sana. Hawa wanaokuja wengine kama Senegal, Morocco huwa hawapati nafasi. Hawa wachezaji wanaokuja kwenye CHAN kwa sababu ni wachezaji wa ndani, huwa hawapati nafasi. Wanaopata nafasi zaidi ni wale wanaocheza professional soka, umenielewa, wanacheza Ulaya. Kwa hiyo na matumaini makubwa kwamba ili kombe linaweza likabaki kwenye nchi yetu, umenielewa? So mimi yani na matumaini makubwa inabaki, to be honest, linabaki nyumbani.
Linabakia nyumbani.
Yeah.
Umehusika kwa kiwango kikubwa sana kwenye hamasa za Stars mpaka hivi sasa zinavyoendelea. Pengine pia kwa wito wako kwa wasanii wengine ili kuipa support timu ya taifa.
Of course huwezi kumlazimisha msanii ama huwezi kumlazimisha mtu na wewe, yani huwezi kumvalisha mtu uzalendo, umenielewa? Lakini tu tunakumbushana kwamba hii ni nchi yetu, hatuwezi kubadilika. Yani wewe ni Mtanzania, Taifa Stars ni timu yetu, ifanye vibaya ifanye vizuri, ni timu yako. Tanzania ifanye vibaya ifanye vizuri, ni nchi yako, umenielewa? So wasanii, embu tujaribu kufanya kitu, sio tu wasanii, waigizaji, wale influencers wanatakiwa tuungane jamani, tufanye kitu kwa ajili ya nchi yetu, umeelewa? Tufanye kitu kwa ajili ya wachezaji wetu, tuwaoneshe kwamba tunawapenda, umenielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mi siwezi kumwambukiza mtu, lakini naweza kumkumbusha uzalendo ni jambo la ndani. Mimi nimeanza kuimbia Stars way back, hata haifanyi vizuri, sijui kama tutakuja kufuzu tena AFCON ama wanawake wataenda kufuzu WAFCON, lakini nimetoa zile nyimbo nilikuwa napokea matusi mengi. Wewe fala wewe, tuletee manyimbo yale, sisi tumekuzoea unatuimbia manyimbo makali, tuletee zile nyimbo, unatuleteaje timu haifanyi vizuri unaimba, umeelewa? Lakini kuna kipindi nilikuwa nataka mpaka nifute ule wimbo kwenye Instagram, lakini nikasema no, acha nivumilie, ni wimbo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu mwema. Taifa saizi kwenye soka linafanya vizuri na nyimbo unaona ambavyo zinafanya vizuri. Na nikwambie leo sasa hivi hapa wewe unanihoji, wimbo wa CHAN ndio umepanda sasa hivi kwenye digital platforms. So watu wanaweza kuupakua wimbo wa kuelekea CHAN ambao nimefanya tena kwa pesa yangu. Naona comments nyingi watu wanasema Foby unalipwa na serikali kutengeneza nyimbo. Kuna watu wanasema hivyo, lakini nawaambia ukweli mbele ya kamera kwamba mimi silipwi na serikali kutengeneza nyimbo, ni uzalendo wangu mwenyewe, natoa hela yangu mfukoni na anapata shida sana sasa hivi hata hao maproducer, umeelewa? Wanasema nalipwa pia. Kwa wananiomba hela nyingi sana kutengeneza, lakini natoa kwa sababu ya uzalendo. Mimi naipenda nchi yangu, napenda soka, umeelewa? Kwa hiyo nimetengeneza wimbo wa CHAN na nimeshauachia kwenye mitandao sasa hivi watu wanaweza kufanyia challenge na kuupakua na kuendelea kusupport. Lakini tarehe 2 tujae pale tukiwa na jezi za timu yetu ya taifa na bendera pia, tuweze kuwapigia kelele, na ili CHAN wasijute kuleta mashindano ya CHAN.
CAF wasijute kuleta mashindano ya CHAN. Tunatakiwa tuwe tunaenda kujaza uwanja kwenye kila mechi inayochezwa Tanzania hapa kwa Mkapa, lakini pia na uwanja wa Zanzibar. That's what I can say. Yeah.
Sawa, kabla sijakwenda kupata vibe la wimbo mpya wa michuano ya CHAN kutoka kwako, nikugusie kidogo kuhusiana na mambo ya usajili yanayoendelea hivi sasa, tetesi zikihusisha nyota mbalimbali. Mimi nataka kusikia kutoka kwako, Mohamed Hussein si nyota tena wa klabu ya Simba na anataja kwenda kujiunga na klabu ya Yanga. Pengine utupe neno lako, unaiona nafasi yake endapo akijiunga na klabu ya Yanga?
Moja kati ya best players ni Mohamed Hussein Zimbwe JR. Mimi nilikuwa naumia sana akiwa anachezea Simba. Nampenda sana yule jamaa, namkubali sana.
Ulikuwa unaumia?
Yes, na nakwambia ukweli, hiyo jamaa akija Yanga, wasi anasema mzee, hiyo jamaa ni kijana sana na utaona atakachokifanya. Mimi namtabiria makubwa sana akija Yanga, kwa sababu atakuja kwenye timu ambayo compact yake iko vizuri, chemistry iko vizuri, hatochelewa kuingia kwenye mfumo. Yule ni player, best player. So mimi namuombea na nafurahi, nasubiri tu ile post yuko Yanga, to be honest, yani nafurahi sana.
Na kuhusiana pia na Feitoto kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Simba,
Hiyo siwezi kuongelea.
hiyo ufurahii.
Hiyo siwezi kuongelea.
Sawa Foby, tupe vibe la wimbo mpya ambao unahusiana na michuano ya CHAN.
Okay. Oh, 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 chani chani chani, oh, pamoja Afrika, oh, chani chani chani, oh, pamoja Afrika, Kenya, Uganda, Tanzania. Let's show the world who we are. Kweli tunajivunia Afrika, soka limekuwa. Something like that.
Umetisha sana.
Nashukuru sana.
Tukutane siku ya ufunguzi. Bila shaka utapata nafasi ya kukiwasha.
Asante. I don't know, lakini nikipata nitafanya kitu.
Asante sana.
Asante sana.